Mwako tunajikabidhi katika jina la Yesu Kristo, amen. Kabla hatujatoa sadaka na kabla hatujaingia kwenye maombi, naomba tutafakari ujumbe wa neno la Mungu kwa kifupi, na baada ya hapo tuingie kwenye maombi. Isaya sura ya 40 kuanzia mstari wa 27 mpaka mstari wa 31. Maandiko matakatifu yanasema: mbona unasema e Yakobo, mbona unasema e Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mbona unasema e Yakobo, mbona unasema e Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asione hukumu yangu? Kuna wakati katika maisha ya mwanadamu unaweza ukapitishwa katika maeneo yamkini, inawezekana ingawa umekuwa ukiomba, ukimtolea Mungu sadaka, ukifanya yale yote ambayo Mungu amekuagiza, na mwisho wa siku Mungu asifanye kwa wakati wako, lakini kwa wakati wake Mungu atafanya. Sasa inapofika katika hali kama hiyo, unaweza ukasema Mungu amekuacha na njia yako imefichwa, Mungu asione, na hukumu yako imempita Mungu, yeye asiangalie. Sasa anasema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Hujawahi kusikia habari za Mungu? Hujapewa neema ya kufahamu habari hizi za Mungu? Lakini zaidi anasema yeye muumba miisho ya dunia hazimii wala hachoki. Miaka na miaka, kila itwapo leo anabaki kuwa Mungu, anaendelea kuwa Mungu na anaendelea kutenda mambo makubwa ya ajabu. Hazimii wala hachoki. Lakini anasema huwapa nguvu wazimiao, humwongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Bila ya kuwa na nguvu za Mungu katika majaribu huwezi kushinda. Kuna nyakati mtu wa Mungu unaweza ukawa unapitishwa katika maisha, unahitaji nguvu za Mungu ili uweze kukabiliana na hayo unayokabiliana nayo. Unahitaji nguvu za Mungu. Kwa hali ya kawaida ya kibinadamu, kwa nguvu za kibinadamu, yapo mambo unaweza ukawa unapitia, wezi. Na kwao wanaomba, wanaongojea Bwana Mungu anachofanya, anawakirimia neema ya kuwa na nguvu za kuweza kukabiliana na majaribu mazito katika ulimwengu huu. Mwisho wa siku watu wanashangaa, huyu mtu amevukaje? Huyu mtu ilikuwaje hali hii awe na uwezo wa kuvumilia na kushinda? Ni kwa sababu Mungu amemkirimia nguvu, na Mungu anachofanya huwapa nguvu wale wote wanaomngojea, anawapa nguvu na uwezo, nguvu na uwezo wa kuweza kukabiliana na kila hoja ambayo shetani anaileta katika maisha yake. Lakini zaidi anasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Anaposema vijana, mara nyingi vijana wanajisifu sana na kuringa sana nguvu walizokuwa nazo, kwamba sisi tuna nguvu sana. Sasa ile hali ya kusema Tuna nguvu sana. Ni hali ya mwanadamu kutegemea nguvu zake mwenyewe. Ukitegemea nguvu zako mwenyewe katika vita vya kiroho utazimia na kuchoka. Ukiwategemea wanadamu katika vita vya rohoni, kitakachotokea kwako ni kuzimia na kuchoka. Sasa anaendelea anasema maneno ya ajabu sana. Anasema bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Wanaomngojea Bwana watavikwa neema ya kupata nguvu mpya. Bado mikono yako haijapokea leo, wakati unaendelea kuomba, unasikia ndani yako una nguvu za kuendelea. Inawezekana ni jaribu zito sana, lakini Mungu anachofanya anakukirimia neema ya kuwa na nguvu, na zaidi ya yote anasema watapanda juu kama tai, kuinuka juu ya kila jaribu linalotokea katika maisha yako. Majaribu yote utakuwa unayatazama kwa chini kama tai. Tai anafanikiwa sana kwa sababu akiinuka juu hivi tai anaona kila ambacho anakihitaji kiko chini. Ndio maana inakuwa rahisi sana kwake kuchukua mnyama kwa sababu anakuwa yuko juu. Majaribu yakiwa juu yako, mtu wa Mungu, ni rahisi sana kushinda, lakini kama unamngojea Mungu atakupa neema ya kuweza kuinuka juu ya majaribu kama tai. Majaribu hayawi juu yako, yanakuwa chini, wewe unainuka kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuwezeshe, akupe neema. Jaribu lolote unalopitia, Mungu akupe neema ya kuinuka kama tai katika kila jaribu. Mungu akupe neema, Mungu akuwezeshe kuinuka kama tai juu ya magonjwa, uinuke kama tai juu ya roho chafu za kuzimu, uinuke kama tai juu ya vita ulivyokuwa navyo. Mungu akuwezeshe uinuke juu kama tai kwa jina la Yesu. Zaidi anaendelea anasema, watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Watapiga mbio wala hawatachoka. Anazungumzia habari ya watu kuwa na neema ya kuwa na uwezo wa kusafiri kiroho pasipo kuchoka kwa njia ya maombi, pasipo kukata tamaa. Haijalishi umepokea muujiza bado hujapokea, lakini Mungu anazungumzia habari ya watu wenye kuwa na uwezo wa kukimbia kiroho kwa njia ya maombi. Kiroho unakimbia kwa njia ya maombi. Ukitokea jambo la aina yoyote ile, sio habari za kutembea, ni kukimbia. Hili limetokea sasa, nitaliombea mpaka nipokee muujiza, na sitakubali chochote kininyamazishe, kama anavyosema katika Isaya 62 mstari wa 6, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Hawa walinzi kazi yao ni kuomba mchana na usiku. Wanaombea familia, wanaombea watoto, wanaombea wagonjwa, wanaombea afya zao. Hawanyamazishwi hata kama mikono bado haijashika kile ambacho anakiombea, yeye bado anaendelea kuomba usiku na mchana. Anaombea, anaombea uchumi wake, anaombea kanisa, anaendelea kuomba. Hiyo ndio hali ya kuwa na uwezo wa kukimbia kiroho pasipo kuchoka. Katika Isaya 28:22 anasema, msidharau vifungo vyenu visije vikakazwa. Mtu wa Mungu, unapokuwa na vifungo halafu ukakaa kimya bila ya kuomba, kinachotokea kile kifungo adui anaendelea kukikaza zaidi. Kama ni kwenye ndoa, anaendelea kukikaza. Kama ni uchumi, shetani anaendelea kukikaza zaidi, kwa sababu huna uwezo wa kusafiri kama tai, huna nguvu.
Na huombi, umenyamaza. Na kwa kuwa umenyamaza, kifungo kile kinaendelea kukazwa, kinakazwa. Ninachoamini siku ya leo, mchana wa leo, hakuna mtu ambaye kifungo chake kitakazwa. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaendelea na maombi, na ukifika nyumbani endelea na maombi, lakini zaidi naomba nikwambie mtu wa Mungu, tarehe ya leo, siku ya leo ya Jumamosi, iandike kwenye dayari yako. Ni siku ambayo unakwenda kupokea muujiza kwa jina la Yesu. Maadui zako watake wasitake, unakwenda kupokea muujiza kwa jina la Yesu. Naomba ushike sadaka yako. Naomba ushike sadaka uliyokuja nayo. Naomba mtu wa Mungu nikupe angalizo. Shetani asije akakudanganya. Sadaka hiyo humpi mtu, unampa Mungu. Unakwenda moja kwa moja kwenye madhabahu kuu ya kimbingu na kuiachilia sadaka hiyo kwenye madhabahu ya Mungu. Na Mungu wa neema akujalie. Kama ulikuwa na mawazo ya kwamba sadaka nimempa fulani, sadaka nimempa fulani, sadaka inatakiwa mtazamo.